Baba huyo.
Hivi wewe mzee unanitafuta nini hapa? Eh? Nimeshakuzuia mara ngapi usije hapa nyumbani kwangu? Unamtaka mke wangu au?
Mume wangu, hapo unavuka mipaka. Babako wewe anitake mie.
Baba? Huyu anajua maana ya baba huyu? Hajui maana ya baba, ndio maana nakuambia nyenyuka, toka.
Lakini kumbuka huyu ni baba yako.
Toka nyumbani kwangu. Mugeuke, geuka, geuka. Kwa nini unapenda kunifuatilia fuatilia? Toka bwana.
Ukaongea ukaniuliza habari za baba. Wewe hauna baba. Mimi ndio baba yako. Nitahangaika, nitafanya chochote nitakachokifanya, utaishi. Umeelewa? Mradi mimi mzima, tutaishi hata kama yeye amekimbia. Na haitatokea hata siku moja arudi hapa akasema we ni mtoto wake. Amekuacha na mimi nitakulea. Na hata kama imetokea mimi sijui nimeenda wapi, sijui imetokeaje, asije mtu akakudanganya wewe una baba. Asije mtu akasema wewe ni mtoto wake. Umenielewa? Wewe unamlilia wakati yeye hata hakujali. Mimi kila siku nakwambia mimi ndio baba yako na mimi ndio mama yako. Eh? Utalia mpaka lini? Mimi ndio baba na mimi ndio mama. Tutaishi kwa ajili yangu, tutakula kwa ajili yangu. Umenielewa? Hakuna kumkumbuka tena. Kama ambavyo yeye ametuacha na sisi tunatakiwa tumsahau. Umenielewa? Yaani ni kumsahau hata ukiwa umekua. Maana wengine wanasubiriaga mtoto amekua, wewe hata ukikua akija, si unaona tabu tunazopata. Achana naye, mwambie mimi mama alishaniambia sina baba. Umeelewa mwanangu? Unaona hakujali, hajui unakula nini, hajui unaishi vipi. Wewe si mtoto wake, lakini mbona hakujali? Kwa hiyo maanake wewe sio mwanae, sio mtoto wake. Wewe mimi ndio mama yako na mimi ndio baba yako. Umeelewa mwanangu? Usilie. Tutaishi. Umeelewa? Utapungukiwa na kitu. Tutaishi kivyo vyote mwanangu, tutaishi. Usilie. Usilie bwana. Mama zako. Usilie.
Baba, kwani unajisikia vibaya sana?
Moyo unavuta sana.
Tukupeleke hospitali.
Bwacha yuko wapi? Mumeo yuko wapi?
Katika maisha yangu sijawahi kufikiri kama naweza nikawa na mwanaume mwenye roho ngumu kiasi hichi. Mwanaume gani usiokuwa na huruma?
Mke wangu, sasa unavuka mipaka.
Kwa hili utanisamehe. Tambua fika yule ni babako. Usipomsaidia babako utamsaidia nani mwingine?
Wewe unajua maana ya baba wewe? Unajua ni mangapi ameyafanya kwangu? Unajua nimefeli vitu vingapi kwa ajili yake? Hivyo unajua? Nakuuliza, unajua?
Wewe ushawahi kusikia wapi mtoto anaingilia ugomvi baina ya mzazi na mzazi?
Ndio maana sijakuruhusu wewe utoke hapa unyenyue miguu yako hiyo uambatane na huyo kijana. Sijawahi kumtambua kama baba yangu kwa sababu hajawahi kunitambua kama mtoto wake.
Hiyo roho mbaya.
Sina roho mbaya na ninachokifanya ni kizuri.
Na babako akifa damu yake itakuwa
haiwezi kuwa juu yangu kwa sababu hata yeye hajawahi kuwa dhamana yangu. Mbona nilazimisha vitu ambavyo mimi sivitaki?
Usipende kuniharibia siku mke wangu, hadi wewe unataka kunipa amani mimi unaniharibia siku. Kosa langu liko wapi? Kosa liko wapi? Kwani kama mtu alikutupa na wewe umfanye nini?
Baba, karibu chakula.
Haya, asante.
Karibu.
Nashukuru sana kwa kuwa mwema kwako.
Usijali baba, huo ni wajibu wangu.
Hivi mbona mwanao hajisikii kabisa kuja kuniona?
Tokea jana ametoka hajarudi nyumbani. Nahisi atakuwa kalala kule kwenye kaburi lake. Kitu kingine baba, hayo mawazo yako ndio yanakupelekea mpaka unapata ugonjwa huu.
Ndio. Mawazo kwa binadamu mwanangu, wewe lazima. Hasa binadamu ukiwa hai lazima uwaze. Ukimwona mtu hawazi ujue huyo ameshakufa.
Nawe baba umezidi.
Lakini saa ingine mpaka nafikia hatua namkufuru Mwenyezi Mungu. Na hichi kwamba ningekuwa na watoto wawili watatu, haya asingenikuta aliyonikuta leo.
Baba, usiseme hivyo, unamkufuru Mungu.
Simkufuru Mungu binti yangu. Na eti kwamba Bwato hivi sasa hivi alivyokuwa aje kuniona hapa, kama angekuwa wawili au watatu, mwingine angekuja na mwingine angekuja. Lakini hapa kunipa fulani wewe.
Usijali.
Ukimzalia Bwato watoto wawili haraka haraka mko yangu. Ina maana mimi nikikaa hapa mjukuu, hapa mjukuu, mimi mawazo yatanitoka.
Usijali baba, hilo swala niachie. Vipi?
Nashukuru angalau leo nimekula hata vijiko viwili vitatu.
Baba.
Nimeshiba mwanangu. Unajua tumbo wenyewe bado hajaanza kupata nguvu ya kula. Asante.
Kwa hiyo mume wangu, leo umeamua upike mwenyewe.
Kipenzi. Yaani kwa ulivyopendeza hivi. Ah, mashallah. Hautaki kupata shida mke wangu. Yaani sitaki unukinuke vimoshi moshi. Nataka upendeze. Urelax, upumzike leo siku yako.
Nitaiva lakini.
Sasa unaona? Unaona mashaka na mimi? Sasa hivi tunakula. Yaani leo utakula chakula kizuri yani. Yaani ili pishi alikuwa anapendaka kulipikaga mama yangu yani. Mama yangu alikuwa analeta vitu vitamu wewe. Ah, wewe. Mama alikuwa anajua kupika.
Kuna jambo unikumbushe nitakwambia.
Jambo gani? Nini sasa? Tabia yako hiyo kila siku yani kulaza damu. Unaniambia kuna jambo hapo unaniambia niambie kabisa. Niambie mambo tumalizane, kuna kipi?
Bana, nimekwambia nitakwambia ila sio leo.
Ah? Haya. Basi kalete maji. Uniambia kwenyewe utaji kalete maji, ngoja nikutume. Katuli katuli kanyang'ombe sola. Wewe waronse sola. Wewe singaronse sola. Katuli katuli kanyang'ombe sola. Wewe waronse sola. Hayo maji umeyapata wapi ndugu yangu?
Mrembo. Kipini changu. Mimi na usemi basi na hili jua la sasa hivi. Yaani jua linapiga, yaani hata ukiwa chini ya mti linakuchungulia, yaani linapiga mtu nadhani sio kuna nini. Alafu kuna kajambo nimekumbuka. Uliniambia kwamba nitakwambia kwa ujumbe fulani hivi. Mpaka sasa hivi mke wangu hujaniambia kweli jamani?
Mbea sana.
Sasa mimi nisipokuwa mbea kwako, nani awe mbea kwako? Wapenzi lazima muwe wa mbea, kupashana vijimambo, vijimambo mambo vile mnapashana. Eh? Awe sijazidi. Sasa kwako mimi nitakuwa kwa nani mbea? Niambia kwa kajambo kenye kuna kapya kapya.
Unajua mume wangu, kwenye mahusiano yetu tumekaa sana muda mrefu. Imefika kipindi tunatakiwa na sisi tutengeneze familia. Wewe uitwe baba na mimi niitwe mama. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ni mjamzito.
Wewe Mungu mkubwa wewe. Mke wangu mjamzito. Mke wangu ni mama Kija. Hivyo unasema kweli? Sasa mbona umekaa nao moyoni siku zote hizi jamani, hujaniambia? Kumbe una jambo la heri kiasi hicho. Na mimi nakuwa baba. Yaani nakwambia hivi, natamani huyo mtoto atakayekuja huyo, Mungu anijali awe wa kike, awe furaha moyo wangu. Nimpe jina la marehemu mama yangu Stella.
Na vipi kama akiwa wa kiume, utampa jina la babako? Maana babako anatamani sana kumuona mtoto.
Wewe umeshaanza. Yaani wewe ukiona mimi nina furaha, wewe huliziki. Hivyo wewe mzee amekupa kitu gani? Yaani mimi sipumui, nikiinua macho nikiinuka, baba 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 nani? Mimi nishakwambia nataka jina la mama, wewe unaniambia habari za jina la baba, yanahusiana nini?
Kwa hiyo kila kitu kinakukera.
Kwani unaona mimi na furaha? Mimi nazungumzia habari za mtoto wa kike, wewe unanitajia jina la baba. Yule mzee amekupa kitu gani wewe?
Sasa mbona babako ni mtu mwema sana?
Kwako, sio kwangu. Sawa wewe mwenyewe.
Kwema.
Kwema. Sawa. Kutoka huko bwana ni kwema lakini sio sana. Bwana, kuna changamoto ambayo wewe kama jirani yangu lazima nikushirikishe kile kinacho.
Mimi najua mtu wako karibu, ndio maana umeamua kuja.
Nadhani kila kitu nakijua kuhusu baba. Nakijua kila kitu. Na unajua kabisa niliamua kujiengua na maisha yangu ili nifanye maisha yangu. Lakini kama unavyojua mwenzangu yeye hayuko upande wangu. Inafika hatua ananikosesha raha kabisa.
Kwa nini?
Wifi yako bwana simuelewi. Kwa sababu mimi sikuamua kurudisha ubaya kama ambao babangu alinitendea, ambao hakuna mtu yote asiyojua katika kijiji hiki kwamba Bwato ni kiasi gani ameteseka, nilivyohangaika na msiba mama yangu, kila mmoja anajua. Lakini yeye hayuko upande wangu, ananionyesha sasa mimi naonekana mbaya kama ambavyo unaweza kusikia kwenye kijiji, nakuwa mbaya sababu yeye anakuwa anaonyesha wema ambao mimi sio kwamba nataka awe mbaya kama mimi, na mimi sio kwamba ni mbaya kama anavyonifikiria, ila ni watu tu wanavyokuwa wanaona hivi. Mimi nimeamua tu kujitenga na tabia ambazo alikuwa nazo baba. Lakini yeye sasa anachokuwa anakifanya, nikiwa sipo anatoroka, anaenda nyumbani kwa baba kule, anaenda kwa, yani simuelewi kitu anachokuwa anakifanya. Na imefikia hatua sasa anakuwa anatoa maneno kule ananiletea mimi, mwisho siku sitakuwa katika mitafaruku ambayo haieleweki kila siku. Sasa nikasema labda nije kwako dada Tausi hapa, labda unaweza ukanisaidia uongee na mdogo wako kwamba mimi sipendi, tumefika hatua hatuelewani. Kisa ni nini? Ni baba.
Kwanza nikupe tu pole, lakini cha kuzingatia yule ni baba yako, baba yako mzazi. Hivi unadhani kama hatomsaidia nani mwingine atamsaidia?
Kuna mtu mwingine wa kumsaidia? Baba yako ana baba yake, ana mama yake, ana mdogo wake. Yupo mwenyewe, sasa kwa nini asimsaidie? Hebu acha hizo tabia, sio nzuri. Mimi nakwambia tu kweli. Ukweli mpe ndugu yako, unakosea.
Kwa hiyo naona unashindwa kunielewa, unanitenga sasa.
Asa nikuelewe nini? Uona ufanya unaona vizuri. Kuna laana hadi za majirani, itakuwa babako mzazi, yule babako mzazi. Nenda bwana. Kwa nini hivyo mtoto mdogo utapata laana mapema wewe? Hapo bado hujapata wajukuu. Ndio wenyewe mnaambukiza vizazi vyenu. Eh.
Karibu sana bwana.
Ah, asante. Karibu sana. Asante. Bwana. Inabidi nije kwako ndugu yangu. Maji yamefika hapa. Kuna jambo linaniumiza sana. Sana. Kiasi kwamba sasa hivi mimi na shemeji yako hatuna amani. Kwa sababu tu ya yule mzee. Ugomvi wetu kila siku ni kuhusu baba. Baba, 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 msamehe, msamehe. Lakini mimi ndugu yangu, nadhani kila kitu wewe unakijua alichokifanya kwako. Unajua ni kiasi gani yule mzee ameniumiza. Leo hii ndio anakuja anataka msaada kwangu, ila ni wewe ngumu na mimi kumsamehe. Sijui hata nifanye nini ndugu yangu. Naona ngoja leo nije kwako ili nawe nione unanishauri vipi kuhusu hili jambo.
Bunga mwanangu, nashukuru walau hata wanifariji kwa kuja kuniona mara kwa mara. Maanake babako nilipofikia nimekuwa kama gari la mkaa, tilipo shamba, tilipo gereji, tilipo shamba, tilipo gereji. Uzee na ugonjwa mwanangu ni vitu vibaya. Uzee na ugonjwa mwanangu vikishabihiana, magonjwa mengi yakupitia mbali. Ndio maana viomaoma, mara moyo, mara miguu inapasua. Nimeumwa sana mwanangu.
Wewe baba, hali yako inatengamaa tofauti na
Nashukuru tu umenipa moyo, lakini hapa nilipofikia mwanangu, siku zangu zinahesabika, siku zangu zinahesabika mwanangu.
baba, usiseme hivyo.
Wanasema mnamna mwanangu anajua shamba. Hapa nilipofikia mimi mwenyewe najua kwamba nazama, nazama.
Bwana Bwato, sisi sasa hivi ni watu wazima na tunakuelekea sasa hivi na sisi tulikuwa wazazi. Sawa.
Na kuelekea na wewe unakuwa na watoto. Kwa katika maisha tujifunze kusamehe. Baba ashakuwa mtu mzima. Usiangalie mambo ya nyuma. Yaliyopita si ndio tumunge. Hawa nikushauri kitu. Mimi naomba unisamehe.
Kwa hiyo na wewe unaungana na shemeji yako.
Na mimi nakushauri wewe kama rafiki, kama ndugu yangu wa karibu, msamehe baba yako. Kijiji kizima hiki hakijui, hakuna ambaye hajui kwamba yule baba yako ni mgonjwa. Na wewe tena unataka kumtenga baba yako. Anahitaji huduma yako, anahitaji huduma zako zote. Msamehe. Elewa.
Sasa hapo sisi tunasaidianaje? Maana mimi kwa kweli sina kabisa hiyo dawa.
Wewe nisaidie kivyovyote tu ili nipate dawa. Mimi si unajua ndugu yangu. Yale mazao pale kuna 70,000 au 80 pale eh. Nikivuna ndugu yangu na kuachia kisehemu chako wewe unavuna pale safi tu. Wewe bure pale. Nisaidie ndugu yangu dawa.
Wewe unajua kabisa mimi habari za mashamba mashamba kulima lima mboga mboga mimi siwezaje. Masuala ya kwenda kupeleka mjini mimi siwezaje. Wewe utakachokifanya mimi nikupatie pesa, wewe utanirudishia tu hiyo pesa. Kwa masuala ya kuuza uza mboga mimi siyataki. Wewe unajua sasa kazi zangu mimi ni kibarua. Kwa hiyo wewe nirudishie tu pesa. Wewe jioni uje uchukue, lakini baada ya kuvuna nipatie pesa yangu. Lakini yani kwa unavyosema kwamba ina haraka ningekupatia, ningekwambia nenda hata kwa shemeji yako angekupa. Lakini wewe macho yako juu sana. Usubiri baadaye nikirudi nyumbani jioni tutakutana wapi? Kilabuni kule nitakupatia hiyo pesa.
Jioni eh?
Yes.
Kilabuni.
Yeah. Kwa hiyo nikikupatia hiyo pesa, wewe hakikisha tu unanirudishia hiyo pesa, maana haurudishaji tabia yako.
Ninakuahidi hii safari hii nakurudishia.
Haya sawa. Wewe jioni uje pale.
Jioni eh? Kilabuni.
Uje mapema nitakupa.
Nitashukuru. Asante bwana bwana.
Haya.
Ah, kazi njema.
Sawa, haya. Ah.
Tena duniani. Kwa hiyo sasa uchague kwenda kumuona au uchague kusoma barua. Ni hiari yako kwenda kumuona au kusoma hii barua. Shika.
Chukua. Na nahisi hakuna chochote humo ndani zaidi ya laana.
Mzee. Andika barua. Akibadilike kitu hapo. Au andike barua 10.
Mwanangu Bwato, najua unanichukia sana na utamani hata kuniona, lakini hii yote ni chuki ambayo ulipandikizwa na mama yako, ila mimi ni tofauti kabisa na wewe. Mimi nakupenda sana mwanangu, na nitaendelea kukupenda mpaka mwisho wa maisha yangu. Najua unanichukia na utamani hata kuniona. Mimi sikupenda kukutelekeza mwanangu, na wala sikupenda kuwa mbali na wewe mwanangu. Katika uwanja wangu, nyumba yangu.
Baba.
Wow, wow. Ah! Upo baba? Ujambo? Mambo? Unacheza? Mama yuko wapi? Ah, yuko chooni. Haya mwanangu, nitakuletea pipi. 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 Napenda pipi. Sawa. Mama anaoga.
Siamini ninachokiona. Aibu gani mama Bwato unaniletea hii? Aibu gani mtaani unataka kunitia mama Bwato? Nini unachokikosa nyumbani mke wangu? Hivi wiki moja tu mimi kukosekana nyumbani ndio nakupata kumbavu kama huu? Hivi nini unachokikosa mke wangu? Kitu gani ambacho mimi sikutimizii? Mama Bwato utasababishia jela. Nitakuja kukuua mke wangu, tumpe shida mtoto. Sio umeamua? Sio umeamua kunifanya mambo ya ajabu hii? Siwezi kukufanyia kitu cha ajabu nikaja kusababisha maisha ya mwanangu yakawa shida. Siwezi kusababisha maisha ya mwanangu yakawa ya kutangatanga. Nampenda sana mwanangu Mabwato, na unajua. Nikutakie maisha mema. Siwezi kuishi nyumba moja na shetani. Baki salama.
Chonde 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 na kuomba mwanangu. Ukipata barua hii jitahidi uje unione mwanangu. Na ukichelewa nasikitika, pengine hutoniona tena na wala kusikia sauti yangu, bali unaweza usiuone hata mwili wangu ulikozikwa wapi.
Baba, baba, baba. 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 Baba, naomba nijibu. Baba, amka baba. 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 Baba, amka, nilitubu hili mbele zako baba. Nakosa cha kufanya. Baba. Baba, nakuhitaji sana, naomba uamke. Baba.
Nashukuru, habari za asubuhi.
Ah, salama, vipi hali?
Salama. Mbona unalima?
Mimi kulima ni shughuli yangu.
Mimi kama leo kuna msiba kijijini kwetu hapo.
Taarifa hizo za huo msiba nimezipata, ila mimi msibani sitokwenda. Kutokana na kijana wewe mzee ambaye anaitwa Bwato ni mzembe.
Hata mimi nilikuwa sina shida ya kwenda msibani. Nilitaka kuangalia ni nani anashiriki.
Sawa sawa. Na isitoshe wewe unakwenda huko itakuwa mtu wa kwanza ni wewe. Ina maana hakuna mwingine tena. Familia tupo imesusa.
Basi mimi siendi. Basi mimi napita na kwenda kwa Mama Ashura.
Karibu. Shoga yangu. Wewe kutoka na kwenye msiba.
Kwenye msiba na?
Kwa ina maana
yaani mimi siendi msibani, siendi wapi? Niende kabisa miguu yangu niende msibani. Mume wangu kaniambia nikitoka. Hey, talaka yangu naifuta. Mimi niachike. Hata siendi. Wewe kama unaenda nenda shoga yangu.
Hata mimi mwenyewe siendi. Wewe siendi shoga yangu, wewe uendi. Nitakutana nani? Nitamnong'oneza nani? Kwa hiyo nikae tu kwenye msiba. Basi.
Mama huruma, leo hii wewe. Sio kuna na huruma wewe.
Na kazidi bwana.
Sasa
Hebu ngoja mimi nikusaidie shoga yangu.
Huruma.
Ila shoga yangu na wewe nalomba.
Mimi nimefanyaje? Wewe kama unaenda nenda. Maana yeye ndio mwenye huruma. Mimi hapa hata sina kwanza naendelea na shughuli zangu. Endelea zangu kupanda panda hapa mie. Nenda mama wewe. Nacholialia hapo nini sasa?
Unajua vifo ni wajibu kama dini zilivyosema. Na mwaka huu tumezika watu wengi
sana, tumezika.
Lakini msiba huu wa baba Bwato hao tofauti sana.
Na ukifikiria Bwato kwa jinsi alivyo, hawezi akafanya mambo kama yale.
Hao kijana mbaya.
Mbaya sana.
Ukaambiwa hakuweza kumuuguza babake mpaka nakufa hajafika.
Ni kweli uwezo anao, na uwezo ukafikiria kama atafanya mambo kama yale.
Lakini ndugu zangu, unajua haya masuala ya familia haya si mambo ya sisi kuingilia. Hatujui hapo ndani kuna nini.
Bwana, hata kama kungekuwa na kitu, usimjali babako anauma mpaka nakufa.
Swala hilo haliwezekani. Ile inaweza ikategemea labda katika familia yao.
Habari ni hiyo.
Habari ni hiyo.
Na wamesema atajua mwenyewe.
Yaani tumsusie msiba?
Hatuendi. Atajua mwenyewe.
Na ni kweli watu wengi huko mtaani wanaongea, hawawezi wakaenda katika msiba.
Ila hata mimi naona kwa sababu gani?
Ndio.
Damu yao. Afadhali sisi tungehusika ili kumwachia.
Atajifunza mwenyewe, yaani ndio ajifunze.
Kwa ile asiyefunzwa na mamaye Acha.
atafunzwa na wenyewe.
Watasoma na wenyewe.
Watajua wenyewe. Atajua mwenyewe.
Kwa hiyo ndo kama hivyo ulivyoona mume wangu. Matatizo ndio yashatokea, wanakijiji wametutenga. Sasa sijui itakuwaje.
Baba, mke wangu baba hayupo tena. Baba yangu hayupo. Sawa, lakini mke wangu, watu wananiona vibaya mimi.
Watu wananisema vibaya, lakini hawajui ni nini ambacho kinaendelea kwangu. Hawajui kama mimi nilikuwa kipofu. Sikujua yote hayo. Mke wangu, unajua ni vipi ambavyo sina roho mbaya? Unajua? Lakini watu hawanioni hivyo. Wananichukulia, wananiita majina ya ajabu, mkatili, mnyanyasaji. Na ambaye nimeshindwa kumtunza baba yangu. Lakini hawajui mimi sikufanya hivyo kwa makusudi. Ni fikra tu ambazo zilikuwa zimejaa kwenye akili yangu nikashindwa kuelewa. Ni fikra tu. Hata rafiki zangu wale ambao walikuwa karibu, chao ni cha kwangu, changu ni chao, leo wameamua kunigeuka. Wamenigeuka wote, wameamua kuniacha. Wameamua kuniacha. Lakini mke wangu, unajua nataka nifanye kitu gani? Naogopa hata jamii inaweza ikazidi kuniona ni mbaya. Ni siku ngapi zimepita sasa? Endelea kukaa na baba ndani, endelea kukaa na baba ndani. Ni jambo ambalo haliwezekani. Haliwezekani. Sawa. Mimi ninahitaji kumzika baba yangu mimi mwenyewe.
Mume wangu mwenyewe?
Ndio. Acha nionekane wa ajabu, dunia nzima itaniona hivyo, lakini siwezi kuendelea kumwacha baba yangu anaendelea kuadhirika. Kaniletee suluhu na kole.
Mume wangu.
Kaniletee. Siamini kinachoendelea mbele ya macho yangu. Siamini kama ndo nimekuwa kipofu kwa muda wote huu, na sijui ni kwa nini sikuupata ukweli huu. Leo nakuwa mtumwa sasa wa nafsi yangu, nakuwa na mgogoro wa nafsi ambao siwezi kujikimbia nafsi yangu. Ni kwa nini ulikuwa mbinafsi kiasi hicho, kwa kunijengea chuki kwa baba ambaye hakunikosea mimi? Zaidi ya yote alitaka usalama tu juu yangu. Ni kwa nini fedheha yako na aibu yako Uliifanya ionekane kuwa ni chuki kwa baba. Zaidi ya yote, zawadi ya kwanza kwako leo hii ukiwa umefumba macho na kumwagia udongo baba. Nakupenda, nakupenda.